Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya, kwa nafasi ya kukutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa uzoefu mbalimbali wa namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha ya watumishi wake. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima, ninakualika ujumuike pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Na mtazamaji, kipindi hiki kinakujia kutoka studio za Hope Media SU zilizoko jimbo kuu la kusini mwa Tanzania. Na leo ninaye mgeni, niko na ndugu Calvin Haule. Pamoja nami tutazungumza mambo mengi, kuona vile ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yake, na hata sasa yuko pamoja nasi kusimulia matendo hayo makuu na kuona namna ambavyo mkono wa Bwana umekuwa ni sehemu ya baraka ya kumtegemeza hata sasa akiwa pamoja nasi. Karibu sana ndugu Calvin.
Asante sana, asante sana.
Habari ya majukumu?
Tunamshukuru Mungu.
Naam. Basi mtazamaji, kabla ya kuanza ni kualike ujumuike nasi katika ombi la ufunguzi, na ndipo tutaendelea kusikia yale ambayo kaka Calvin ametuandalia. Tuombe. Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi ya wakati huu. Tumeendelea kushuhudia matendo yako makuu kwa watumishi wako mbalimbali. Hata wakati huu tunakuita tena tukikuomba uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo na hata mwisho wa kipindi, tukaliinue jina lako.
Amina.
Ndivyo tunavyoomba katika Kristo Yesu. Amen.
Amina.
Karibu.
Asante sana.
Kisa chako kinaanzia wapi?
Kisa changu nafikiri kinaanza mwanzo wa kuzaliwa. Mimi nilizaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1974. Na katika kuzaliwa kwangu nilizaliwa nikiwa mlemavu. Nilizaliwa nikiwa mlemavu mwenye ulemavu aina 6 ndani ya mwili moja.
Mlemavu wa aina 6 ndani ya mwili mmoja.
Ndani ya mwili moja.
Unaweza ukafafanua zaidi?
Jambo la kwanza, nilizaliwa nikiwa na mkono huu kama unavyoona. Nimezaliwa nikiwa na titi moja.
Upande mwingine uko plain, yani uko kabisa flat, hauna.
Sina titi. Uko flat, sina titi. Alafu nimezaliwa nikiwa kiziwi.
Husikii.
Nilikuwa sisikii.
Ulikuwa husikii.
Lakini sasa nasikia.
Amina.
Alafu jambo lingine hilo nafikiri wataalamu ndio waliniambia, madaktari, kwamba moyo wangu upo mkono wa kulia.
Tofauti na ambavyo wengine wote moyo uko mkono wa kushoto.
Kushoto, upo mkono wa kulia. Alafu jambo lingine, mkono wa kulia una vidole 6. Vidole kama vidole. Alafu jambo lingine, mguu wa kushoto wangu huu una vidole 6 pia.
Wa kulia uko sawa, ila wa kushoto una 6.
Wa kushoto una vidole, kushoto una 6 na mkono wa kulia una vidole 6.
Una vidole 6.
Na tatizo lingine ndio hilo, hizo mbavu. Nilipokuwa nimezaliwa nikiwa mtoto mdogo, hizi mbavu za ambazo zipo tofauti na nyinyi kama mlivyo, zilikuwa zinaangaza kama kioo, yani kama kitu umeweka kwenye maji. Kwa kila kitu nilivyokuwa mtoto mdogo.
Yaani mtu akiangalia huko mwilini anaona huko ndani kila kitu.
Lakini kadiri nilivyoendelea kukua basi
Vinaenda vikawa vina mwili unajiziba yani kama.
jambo la msingi ambalo namshukuru Mungu kwa mkono wake. Nikiwa mtoto mdogo, kumbuka miaka ile ya 74, wazee walikuwepo wa mila, kwa walienda kwa mama ili waniombe mimi kama mtoto sasa, ili wakanifanyie mila. Kwa hiyo mama kwa sababu kutii ile mila alikubali, lakini lengo lao kwamba nipoteze. Ni kweli wakanichukua akiwa bibi mzaa mama na familia yake. Lakini kwa upande mzaa baba hawakushiriki. Basi wakanichukua hapo wakanitupa kwenye maji, yani kwenye mto unaoendelea kwenda ziwani. Basi walivyonitupa nikaenda. Sasa nilipofika kwenye lamba moja la maji ambayo ni kubwa sasa, nikawa nazunguka mle
Umo ndani.
humo ndani ya lamba. Sasa pembeni yake kulikuwa na njia ambayo wanapita watu. Sasa bibi mmoja akiwa akitoka na safari yake, akitoka huko ziwani anarudi nyumbani, ndipo alipoona kile kitu sio cha kawaida.
Na ulikuwa umewekwa pengine kwenye kitu gani wanavyosema?
Nilivilingishwa kwenye nguo nyingi.
ambazo zilinifanya nisizame haraka kwenye nini?
Kwenye maji.
Kwenye maji.
Na hapo anazungumza ulikuwa kama una umri gani, miezi mingapi
Yaani hapo nina wiki 3 baada ya kuzaliwa.
baada ya kuzaliwa?
Basi yule mama akatua mzigo wake hapo, akabidi ateremke kule mtoni. Akajitahidi kwa sababu anajua kuogelea, akatumbukia kwenye lile lamba, akachukua. Alichoshangaa sasa ni nguo, na baada ya kufungua sasa akaona ni mimi sasa.
Ndani kuna mtoto.
Na mtoto, lakini sijafa na sijanywa maji.
Na ulikuwa wanasema ulikuwa umezungushiwa kabisa kabisa yani.
Ila pumzi sasa ndio ilikuwa shida. Basi yule bibi akanichukua mimi, akagundua kwamba ni mtoto na ni mtoto wa mtu fulani, maana alishajua mimi nimeshazaliwa. Kwa akanibeba akanipeleka kwa mama. Alipotoa yale maelezo kwa mama, sasa huyu mtoto nimemuokota, ndipo mama sasa mzazi akawa anashangaa.
Kwamba
Na wakati huo wale wazazi sasa wamesha wale wa bibi wale wamesha kimbia katika mle mji, hawapo.
wameshaondoka. Mara habari zimesikika sasa.
Basi kwa sababu ya ile hali ya baridi na hali ile ya kukaa kwenye maji, basi huyu bibi aliyeniokota akawa ananivuta ili nipate ile pumzi. Yaani mdomo wake ulikuwa na nani ananivuta.
Pwani sasa.
Ndio baada hapo nikapata fahamu, ndio na ile hali ya pneumonia, basi wakanipeleka hospitali moja ya Milo. Ndio hapo nilipofika Milo, yani wazazi wangu sasa wananielezea, wakanipeleka hospitali ya Milo.
Wanakuelezea sasa.
Nilipofika Milo nilikaa mwezi mmoja chumba peke yake, na mama alikuwa anakamua maziwa yake, ndipo analeta wapi kule, na mama alikuwa hanioni, anawapa tu maziwa.
Kule anawapa tu manesi
Wale madaktari walikuwa ni wazungu, kwa hiyo walikuwa wananihudumia wananihudumia wananihudumia, na wenyewe wakawa wanashangaa jinsi nilivyo. Ndio maana walichukua uzito ule.
mzito.
Basi
Na wakati huo kwa sababu miezi ya mwanzo ile bado huku ndani kunaonekana
ndio hicho walichokuwa nakishangaa sana. Basi waka yule daktari na madaktari wengine wakawa wanaendelea kunihudumia. Ilipofika tarehe, yani mwezi mwishoni mwa mwezi, daktari akamueleza baba kwamba uende tu nyumbani ukafuate chakula, mama abaki. Basi mama akawa amebaki na mimi hapo, lakini nipo kule kwa uangalizi zaidi. Baada hapo yule daktari kwa maelezo ya wazazi wangu, lakini asema alinitoa nje na nikiwa uchi sijavalishwa nguo, alinishika miguu yote miwili hivi kama ananichezesha hivi. Baada hapo nikalia, nikakojoa na kutoa haja kubwa, ndipo uhai wangu ulipo ukarejea.
karejea
Baada hapo nilikaa siku 3 tena hapo, daktari akamwambia mzazi wangu, sasa unaweza karudi, lakini usubiri mume wako afike. Basi baada ya hapo akanipa, akasema sasa huyu mtoto nampa jina langu. Ili jina huyo mzungu alikuwa anaitwa Calvin.
huyo mzungu sasa
Kwa akanipa jina Calvin. Akanipa zawadi ambayo ilikuwa redio za zamani. Kwa wazazi wakafurahi, ndio tukaanza safari kurudi.
kurudi nyumbani.
Baada hapo kwa upande wa elimu sasa tulirudi nyumbani, lakini baada hapo nimekuwa mpaka nimekuwa
Ukaanza sasa, kwa hiyo kwenye makuzi yako pale nyumbani, baada ya wewe kuendelea vizuri pale, ukaanza kukua tu kama mtoto wa kawaida.
kama mtoto wa kawaida. Kama mtoto
Zile changamoto za kuonekana huku ndani zilienda
zilikuwa zinaendelea, kwa sababu nilikuwa naendelea na komaa sasa, basi panaziba. Ila palikuwa panabonyea bonyea hivi.
Kidogo kama pana.
Ninapohema panacheza kabisa hivi.
Kwa hiyo ikawa unaendelea kidogo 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 kidogo.
Kidogo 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 mpaka nilipoanza shule ya msingi. Kwa sababu nilikuwa sisikii. Kwa ile shule ya msingi nimesoma kwa kurudia rudia. Sema tu nilipenda shule. Nilipenda shule, kwa hiyo nilikuwa nasoma kwa kurudia rudia. Baada ya hapo nikamaliza elimu ya msingi. Mpaka namaliza elimu ya msingi, sikio moja lilikuwa linasikia kwa mbali kabisa.
Lakini sehemu sikio lingine halisikii kabisa.
Amna, nilikuwa sisikii.
Na pengine hukupata changamoto fulani kutoka kwa watoto wenzio ambao, kwa sababu kwanza wewe mkono wako huu uko unaonekana wazi kabisa hivi, mtu anaona hivi vidole viko sita.
Naam.
Watoto wengine walikuwa wakikuona pengine hawaogopi au hawakupi changamoto zozote?
Wapo watoto walikuwa wanaogopa, wapo watoto ambao walikuwa wananipenda, wanakuja wananishika, wanahesabu vidole wakiwa shuleni. Wengine walikuwa wanapenda kutania tania, lakini mimi nilikuwa sina shida nao.
Na hiyo ya kutosikia sasa uliwezaje kusoma? Kwa sababu sikio moja halisikii kabisa, lingine linasikia kwa mbali sana.
Kilichokuwa kinanisaidia nilikuwa na kopi yale ambayo wenzangu wameyaandika. Nashukuru walimu walijitahidi kwa kila hali, nilikuwa na kopi yale ambayo wameandika na mimi najitahidi nasoma, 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 lakini darasani nilikuwa naongoza.
Unakuwa wa kwanza.
Nilikuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Twende kwa mapumziko Kelvin, tukirejea tutaangalia safari yako ya maisha baada ya hapo sasa mpaka hapa tulipo.
Naam. Asante.
Naam. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, naamini umeendelea kufuatana pamoja nasi. Tunapata mapumziko mafupi. Tutarejea kwako hivi punde, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Naam, mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na tunaendelea na sehemu hii ya pili. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo niko naye kaka Calvin Haule. Tumezungumza mengi na tulipokuwa tunaenda kwa mapumziko ulikuwa ndio umemaliza sasa darasa la saba.
Ya saba. Naam.
Vipi maisha yako sasa baada ya darasa la saba yaliendaje? Ulifanikiwa kufaulu darasa la saba?
Kwa kweli sikufaulu, lakini nachoshukuru Mungu. Baada ya kumaliza darasa la saba nimekaa nyumbani miaka miwili. Kuna shirika linalojiita shirika la Udiakonia hawa Lutheran, wakanipeleka shule ya ufundi kwa watu wenye ulemavu Yombo, Dar es Salaam. Kule nikasoma miaka miwili, nikasomea ushonaji, tailoring. Kwa hiyo nikawa naendelea kuishi hapo nyumbani mpaka nilipofika kuamini nini?
Kwa Mwadventist
Sabato. Kuwa Mwadventista. Sasa nianze hapa baada ya kuamini kuwa Msabato sasa. Ndio shida ilipoanza nyumbani sasa.
nyumbani sasa.
Siku nilipoamini Sabato, baada ya kuamini Sabato ndani ya wiki moja ile, wiki la pili nikaitwa na mzazi wangu, babangu mzazi. Akaniita, maana yeye alikuwa anakaa shambani huko na mimi nakaa kijijini. Kwa hiyo nikaenda mpaka huko shambani nikijua kwamba labda kuna jambo anataka kunia ujumbe maalum.
Maana ametuma ujumbe kabisa maalum.
Kwa hiyo nilipofika pale, yeye baba akawa ameandaa wazee kama watatu na yeye akiwa wanne. Akasema nimesikia yule mjumbe, yule mzee ambaye amemwalika akamwambia babako anasema wewe umemdharau. Na nikamuuliza sababu ya kumdharau, akasema baba, mimi sijawahi kumdharau, sijawahi kumtukana. Akasema umemdharau kwa sababu umehama dini, umehama dhehebu. Nikasema sijamdharau yeye baba.
Na hapo ulikuwa una umri gani wakati huo una?
Tayari nilikuwa na umri wa miaka 27 hivi.
Kwa ni mtu mzima kabisa.
Ni mtu mzima kabisa yeye. Baba akasema, akanipa zoezi moja kwa kutamka yeye mwenyewe, akasema basi kama hivyo chukua ulanzi huo kwenye lita nipe nikabidhi mimi kama hujanidharau. Mimi nikasema haina shida kuchukua ulanzi na kumkabidhi yeye, haina shida. Kwa hiyo nikachukua ulanzi nikamkabidhi yeye ili anywe anachotaka. Lakini kumbe alikuwa amechukia na alikuwa na nia mbaya. Na kwa sababu baba nilikuwa namfahamu tabia yake, akisema nakuua na kweli anakuua. Maana alikuwa ni mtu hatari. Nisijue mawazo yake, aliingia ndani, mimi nilikuwa nimekaa pembeni kidogo ya mgomba wa ndizi. Alipoingia ndani alikuwa ametoka na mkuki. Mkuki huu kama mkuki wa kuwindia, kwa sababu yeye alikuwa muwindaji. Lakini nikiwa nimekaa hapo, ghafla nikashangaa mkuki ulipita, maana sikumuona yeye, alikaa kwa nyuma yangu. Ulipita mkuki moja kwa moja, ulichana shati na mimi mwenyewe nilichanika kidogo. Ukaenda kuchoma kwenye mgomba wa nini?
Kwa mwilini.
Wa ndizi. Mimi ndicho shangaa tu hapo, na baadaye maumivu. Nilipomgeuka ndipo nimuona baba mwenyewe.
Kwamba yeye alikuwa amepanga kukuchoma ule.
Wale wazee wote wakafanya nini?
Wakakimbia. Sasa mimi kwa hasira kwa kweli nikasimama, nikamfuata pale aliposimama, nikamtandika kofi kwa mkono wangu huu. Nilimtandika kofi, alianguka chini. Na mimi nikaanza kukimbia.
Kwa mkono huu tu ambao maana huu sasa si ndio wewe una nguvu kuliko huu mwingine.
Huu unaoona, huu una nguvu kuliko huu.
Eh?
Huu una nguvu kuliko huu.
Kuliko huu ambao upo.
Kwa hiyo hata huu nikikushika hivi hapa, huwezi kutoka.
Eh?
Yaani huwezi kutoka. Yaani ukitoka labda tunaanguka wote, tunaamka.
Lakini ukiweka hapo una nguvu ya ajabu.
Nguvu ya ajabu. Hata maji lita 20 hapa nabeba, huu nabeba.
Sasa unabebaje hapo na wakati una au unawekea kwa hapa?
Nabeba tu. Nawekea hapa, nabeba tu. Kwa hiyo baada ya kufanya lile tukio nilikaa wiki kama mwezi mmoja hivi. Nikawa natafakari, nikasema kitendo nilichokifanya kumpiga baba ni kosa. Nikasema ngoja niende nikamwombe radhi. Kwa kweli nilienda nikamwomba radhi, baba naomba unisamehe kwa tukio ambalo nimelifanya, nimekukosea baba, ninachokuomba unisamehe. Baba baada ya kumueleza hayo akawa analia machozi. Na mimi nikalia nini? Kwa vile ambavyo nimemfanyia.
Machozi.
Kwa kweli baba akawa rafiki yangu toka siku zile mpaka nilipomzika.
Kesi ikaishia hapo.
Kesi ikaisha. Lakini katika kufanya kazi ya Mungu nimejifunza mambo mengi.
Na pengine sasa ukiwa hapo baba amekuelewa na umeendelea kuwa na imani yako kama kawaida, ulibahatika kufikia mazingira ya kuoa?
Naam. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kwangu nzito, kwa sababu ya hali ya ulemavu nilionao, na hii huduma ilikuwa bado haijawa kabisa, kanisa ilikuwa halijaanzisha
Alijianzisha yeye huduma ya watu mahitaji maalum.
mahitaji maalum. Nikawa nachumbia kila naye mchumbia, kwa sababu ya hali ya mazingira nilionayo, basi wanakataa, wengine wananitania, wengine wanasema lile na lile. Nilichofanya, kwa sababu nilikuwa namwamini sana Yesu, nilifunga siku 7. Yaani nilikuwa nakula mchana tu. Nasema Mungu nipe mke
Maana umefikia umri wa kuoa, wachumba ndio hawa hawaeleweki, wanakataa.
kabisa. Wanakimbia. Nimeoa nikiwa na umri wa miaka 32. Basi baada ya hapo ilikuwa siku ya Ijumaa, yani siwezi kusahau. Ilikuwa siku ya Ijumaa ndo nimemaliza ule mfungo, toka ile ndo Ijumaa nafunga, namaliza mfungo. Basi nilikuwa mkuu wa shule ya Sabato. Kwa hiyo nikawa nawahi kanisani. Sasa nimefika kanisani ndo nagawa yale makadi, nafanya kile na kile. Kabla sijaenda kanisani, kwanza usiku nikaota njozi kwamba nafunga harusi na mzungu. Nafunga harusi na mzungu. Sasa nikawa na tafakari kwamba mimi nije nioe mzungu. Sidhani lakini.
Kitu kama hakipo.
Kitu kama hakipo. Lakini nilipofika kanisani sasa ile Sabato sasa, nikakutana na mzungu kweli, albino. Sijawahi kuonana naye, ni binti mzuri albino. Hajawahi kuolewa. Nilivyomuona nilisikia kitu fulani hivi mwilini kama msisimko.
Mwilini
Nisema yawezekana ndiye ambaye Mungu amenionyesha. Kwa kweli siku hazikupita. Baada ya kumaliza Sabato tu nikamwomba shemasi, sema naomba niitie huyu dada. Mimi nina kawaida, yani sizunguki.
moja kwa moja.
Moja kwa moja. Kwa hiyo nikasema shemasi, naomba niitie huyu dada. Na wewe kaa pembeni, ukitaka kwenda haina shida. Nikasema dada, mimi sina mke. Nahitaji mke. Naomba wewe na mimi tufanye uchumba. Toka dakika hii ninavyozungumza, unipe jibu moja tu, ndio au hapana.
Ndio au hapana?
Akasema jibu siwezi kukujibu sasa hivi, ila ngoja na mimi nikaombe. Kwa akanipa siku 7 yeye anaenda kuomba.
Kwamba anaenda kuomba.
Basi alivyoenda kuomba na yeye akajibiwa vile vile, kama ni sawa.
Kwamba sawa.
Basi baada ya hapo prosesi zikaanza. Kwanza tukakaa tukapanga mikakati yeye na mimi tukiwa nyumbani kwa shemasi. Ni kweli ilikuwa harusi ambayo haijawahi kutokea kwa kanisa langu la Ludewa. Ndio ilikuwa inafungua hilo kanisa.
Kani harusi ya kwanza.
Harusi ya kwanza. Kwa sababu
Yeye wazazi wake waliipokeaje?
wazazi wake Kwani tulipoenda kupeleka mahali, wazazi wake walikuwa wanashangaa, sasa wewe unaolewa na mtu kama huyu sasa inakuwaje? Kwa hiyo mimi nilichofanya nikasema, baba na mama, ni kweli naomba nisamehe, naomba mnipe jembe.
Ehe, niulie.
Nipe jembe ili nionyeshe mfano kwamba mimi nafanya kazi au sifanyi kazi, nalima au silimi mbele yao.
Mbele yao. Hapo umeenda kulipa mahari.
Ndio maana walikuwa na mashaka kwamba huyu mtu labda hawezi. Kwa hiyo wakaingia ndani wakachukua jembe wakanipa, nikaingia shambani, nikakwaa,
Ukalima.
nikalima, wakasema basi basi tunashukuru tumeshaona. Sasa hizo ni tamaduni. Lakini nashukuru mambo ilienda vizuri, walitupokea, tukamaliza mambo yote, na baada hapo tukaandikisha ndoa.
Ndoa ikafungwa.
Ndoa ikafungwa, basi maisha yakaendelea.
Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yenu. Na pengine sasa sasa hivi mna miaka mingapi kwenye ndoa tangu mmekutana?
Sasa hivi tuna miaka kama 14 inaelekea 15.
15. Na mambo yenu yanaenda vizuri kabisa.
Mimi ninachoshukuru kwamba Mungu, mke wangu ananielewa na mimi namuelewa mke wangu. Kwa sababu yeye ni mlemavu wa ngozi na mimi pia ni mlemavu wa kawaida. Changamoto inakuwa tunapokuwa shambani. Mwenzangu anapokuwa shambani tunajimu mapema kama saa 11. Ile inapofika jua tayari linaanza kutoka toka, mwenzangu anatangulia narudi. Ye ya jua he.
Kwa sababu ya ngozi.
Kwa hiyo mimi naweza nikabaki shambani mpaka jioni.
Unaendelea unalima.
Naendelea kulima. Na mimi namthamini kwa sababu anapokuwa ameharibika ni mimi ndio niliyosababisha.
Kwa hiyo inabidi uhakikishe kwamba unamlinda, unamdhibiti.
Namdhibiti. Namdhibiti. Maana nilifika wakati fulani, hata ule wakati wa mauaji ya walemavu wa ngozi. Nafikiri nilipata shida kidogo, nikawa siwezi kutoka toka nyumbani
Kwa ajili ya kumlinda, kuhakikisha muda wote yuko.
kumlinda yeye. Na nilikuwa napata maneno magumu, unaishi na wewe masikini, unaishi na hela ndani. Sasa maneno kama hayo wananiambia.
Watu wanakuambia hivyo.
Sasa hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo inanifanya mimi nisiendelee. Na tulikuwa na mambo mengi. Sema tu kwa sababu ya Mungu mwenyewe anakuwa pamoja nasi, basi tunashindwa.
Mungu atukuzwe sana.
Amen.
Unajua umepitia mambo mengi kwenye maisha. Unajua kuanzia tu kuzaliwa kwako ni ushuhuda. Ni mkono wa Bwana, kwa sababu kama hapo tunazungumza, ukisema kwamba mkono huo una nguvu kuliko huo ambao sisi tunauona uko sawa, bado ni matendo ya Mungu hayo.
Naam, naam. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Watu wanapitia changamoto katika maisha na changamoto zetu zinatofautiana.
Naam, naam.
Tukija kwenye kundi la hawa watu wenye mahitaji maalum, ambao ndio kundi ambalo tuko nalo kwa kiasi kikubwa kwa wakati huu, wanapitia changamoto za kukata maisha, kukata tamaa.
Naam. Naam.
Kuna watu ambao nimewaona wakihangaika, wanatamani wawe na wenza pia hawapati kwa sababu ya hali zao.
Naam, naam.
Pengine wewe sasa kama mtu ambaye umeshapitia hayo yote, umekutana na changamoto za kupata mke, lakini umekutana na changamoto za maisha kwa sababu ya hali zako, ni nini ambacho unawaambia wakati huu?
Niseme tu kwamba mwanadamu yote aliyozaliwa na mwanamke, hiyo ni nafsi. Hata akizaliwa hana kichwa. Yaani kitokea mwanadamu amezaliwa hana kichwa, huyo ni kiumbe. Anatakiwa athaminiwe kama mwanadamu. Shida ya jamii au Watanzania walio wengi wakiona mtu mlemavu wanamuona kama ni mzigo, kama ni tatizo katika familia, katika jamii, hata baadhi ya makanisa. Unapowaona watu wanapita hapo wanaombaomba, wanakuwa na kile, wana shida hii na zile. Niseme tu kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato mpaka kufika hii hatua limefika mbali sana.
Amina.
Yani kukutana wote kuwa pamoja, kutuunganisha kuwa pamoja, imepiga hatua kubwa sana. Nasema hivi kwa sababu mimi ni mratibu wa watu wenye mahitaji maalum kanda ya Njombe. Kwa hiyo nimepambana mambo mengi na changamoto nyingi
Ambazo wanakutana nazo.
nakutana nazo. Shida tu kwamba uelewa.
Umekuwa pia ni mdogo. Katika nyakati mbalimbali ambazo umekuwa ukizipitia za maumivu, za machungu, huwa tunakimbilia tumaini letu ni katika neno la Mungu. Na wewe ukiwa kama mwinjilisti mwenye sehemu ya kuwatia watu moyo, zile nyakati ambazo wanakata tamaa, lakini wewe pia binafsi zile ahadi za Mungu katika kitabu chake ambazo zimekuwa ni sehemu ya kukufanya uone una sababu ya kuendelea mbele.
Naam, naam. Moyo.
Pengine unaweza ukashiriki nasi hapa.
Fungu la kwanza au niseme ambalo Mungu amenitia moyo, kuna Yohana 9 kuanzia fungu la kwanza mpaka 36, kisa cha kipofu. Alafu ukirudi huku kwenye Mathayo unakuta Mathayo 8 inaelezea habari ya wale vipofu, na Mathayo 9 inaelezea habari ya vipofu, kitu kama hicho. Haya mafungu yote yananitia moyo.
Tunakushukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi kisa chako hicho ambacho ninaamini mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa anaendelea kuyasimulia pia matendo makuu ya Mungu kwa vile ambavyo umekuwa na ushuhuda wa pekee kuanzia ukiwa kijana mdogo unapozaliwa mpaka sasa hivi, na tunamtukuza Mungu kwa matendo hayo makuu.
Naam.
Na tunafika mwisho wa kipindi kwa siku ya leo, na tukikutakia kila laheri katika majukumu yako ya kazi.
Naam.
Bwana aendelee kukuimarisha, aendelee kukutumia kadri ya mapenzi yake.
Nashukuru. Amina, amina, nashukuru.
Amen. Na hivyo basi, kabla ya kufunga, nikualike utuletee ombi la kufunga.
Nashukuru. Basi tuombe. Mungu wetu ulio mtakatifu, wewe ujuae, wewe unayefahamu, tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Tunakushukuru tena na tena na tena kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetuongoza, umetulinda, umetuokoa na mabaya yote. Wengine hata wangeweza kuwa wameshalala mauti, lakini kwa mkono wako umetusaidia, tumekuwa hai mpaka siku ya leo. Asante kwa sababu tumeomba kupitia jina lako Yesu. Amina. Asante, nashukuru.
Bwana akubariki sana na uwe na majukumu mema.
Amina, amina. Amina, amina.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaamini umebarikiwa sana, umefuatana pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi ambapo nilikuwa naye kaka Kelvin. Tumezungumza mengi. Umeona ambavyo Mungu anafanya kazi kwa maisha yetu kwa namna ambavyo hatuwezi kuielezea. Huu ni mkono wa Bwana na tunaendelea kulitukuza jina lake na tunaendelea kumwomba aendelee kututunza na kutusaidia katika hali zote za maisha. Na niseme basi sina la ziada, nikushukuru sana kwa mara nyingine na nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea, na shukrani za pekee pia ziende kwake Benedict Ntinda ambaye amekuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia kwa uzuri. Na zaidi ya yote timu nzima ya Hope Media STU, na tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea. Tafadhali usikose kuungana nasi tena juma lijalo katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.